Chama cha Demokrasia Makini leo hii kupitia kikao hiki muhimu cha kiutendaji cha halmashauri kuu, ambayo kwa mamlaka iliyokuwa nayo ina mandate ya kuchukua hatua kwa viongozi aidha akiwa wa wilaya, wa mkoa, hata taifa. Kwa hivyo, ndugu wananchi na ndugu waandishi wa habari, leo hii kikao hiki cha halmashauri kuu kimewachukulia hatua za kinidhamu wajumbe wa halmashauri kuu watano, wakiwemo Dennis Mwaikambo, David Francis Berege, Yusta C. Mluge, Farest Alosto Kasara, Hadija E. Idi na Hemedi Limamu. Wajumbe hawa waliosimamishwa leo hii si tu kufanya kazi za siasa ndani ya chama, lakini hawaruhusiki kutumia nembo ya Chama cha Demokrasia Makini Tanzania nzima. Kwa hivyo niwaombe wanachama wa Chama cha Demokrasia Makini watulie, wafuate maelekezo kutoka kwa viongozi wao. Lakini si hilo tu, katika mazingira ya kawaida pia kulikuwa kuna shutuma ambazo zililetwa katika kikao hiki cha halmashauri kuu juu ya mwenyekiti taifa Mohamed Ali Abdullah. Baada ya majadiliano na kusikiliza shutuma, kikao cha halmashauri kuu kupitia katiba ambayo inaelekeza ibara ya 19.2.1 mabano S imemsimamisha uongozi aliyekuwa mwenyekiti taifa Mohamed Ali Abdullah. Kwa hivyo kuanzia leo hii tarehe 4 mwezi wa 3 2023, ndugu Mohamed Ali Abdullah hana mamlaka yoyote katika taasisi ya Chama cha Demokrasia Makini kufanya shughuli za kisiasa. Lakini pamoja na mambo mengine, wajumbe wa halmashauri kuu kwa kauli moja wamemteua Mheshimiwa Tabu Musa Juma, makamo mwenyekiti Zanzibar, kukaimu nafasi ya mwenyekiti taifa mpaka pale chama kitakapoitisha mkutano mkuu maalum. Kwa taarifa hii, ndugu wananchi, ndugu wanahabari, tufahamu ya kwamba Chama cha Demokrasia Makini kinaongozwa na kaimu mwenyekiti taifa ndugu Tabu Musa Juma. Kupitia taarifa hii, tunaomba wananchi wote wapenda amani na hasa wanachama wa Chama cha Demokrasia Makini kutulia na kusikiliza nini kitatolewa na viongozi, kwa sababu sasa hivi viongozi tutakutana hapo baadaye kuanza kupanga ratiba ya kufungua mikutano ya hadhara. Kwa taarifa hii, niwaombe sana wanachama wa Chama cha Demokrasia Makini tushirikiane, tuwe pamoja kuhakikisha kwamba tunatumia fursa ya kufanya mikutano ya hadhara kwa njia za kistaarabu. Kama tunataka kukosoa serikali, tuikosoe serikali kwa hoja, lakini vile vile tuhakikishe kwamba tunakijenga chama kwa umoja wetu kama jina lake Chama cha Demokrasia Makini. Tutumie umakini huo kwa maslahi mapana ya chama.
Niwashukuru sana.